Moja.
Okay.
Sasa hiyo baraka sio pesa wala sio dhahabu, sio vitu. Ni ile power ya kumwezesha.
Mm.
Mungu akitaka kukubariki ndugu yangu Davistar, anachokifanya anakupa nguvu ya kufanikiwa.
Okay.
Anaweza asikupe pesa, ila akikupa hiyo nguvu itasababisha pesa zije, itasababisha dhahabu zije, itasababisha mifugo ije na vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo sasa Ibrahimu na yeye alipobarikiwa na Mungu, maana alipewa power, na ndio maana hiyo baraka ya Ibrahimu ambayo ndio imetajwa kwenye Wagalatia kwamba inalifikia kanisa kwa njia ya imani.
Mm.
Maana ni power ya kumwezesha mtu kufanikiwa.
Okay.
Ndio maana sasa tukitoa fungu la kumi hatutoi ili tufanikiwe. Ila kwa kuwa tumefanikiwa na tumeshabarikiwa kwa njia ya Kristo, maana yake tuna activate imani yetu kwa njia ya kutenda.
Sawa.
Ndio maana mtu anayetoa fungu la kumi kwa imani hawezi kukuta anakuwa maskini. Yaani ile nguvu ya Mungu italazimisha uchumi wake ufunguke.
Anayetoa kwa imani, kwa upendo.
Anayetoa kwa imani, kwa upendo.
Mm.
Ndio maana mtu anayetoa fungu la kumi kwa imani, kwanza hatatoa tu ule mshahara wake.
Mm.
Inawezekana anafanya mshahara, biashara, yaani atakuwa na wakati mwingine anatoa zaidi sana, hata hiyo mambo ya zake inakuwa ni vitu vidogo sana, kwa sababu anamjua Mungu.
Okay, okay.
Unaona? Lakini mtu ambaye ameambiwa kama sheria, kwanza anaanza kutoa sadaka kama matumizi.
Okay.
Na mtu yeyote anayetoa sadaka kama matumizi hawezi kuona nguvu ya Mungu ikimsaidia.
Kutoa sadaka kama matumizi kivipi?
Maana yake si umepata milioni 1, unatoa 100,000 yayo, hiyo ndio zaka ya Mungu.
Unamaanisha nini? Ah, okay. Mm.
Kwenye akili yako unaona kwamba nitoe ili nisiende motoni, kwamba hii ni kodi.
Ah, sawa.
Na watu na wahubiri wengine wanawadanganya watu sana kwamba hiyo ni kodi, sio ya kwako.
Mm.
Fungu la kumi sio la kwako, ni la Mungu, haikuhusu wewe.
Mm.
Hiyo ni kodi. Tena sio tu kwamba unatoa, unalipa.
Mm.
Zinatumika lugha fulani ambazo kali, zinaweka vitisho kiasi ambacho mtu sasa akitoa anatoa kama matumizi.
Kali. Na haoni neema ya Kristo.
Haoni neema kwa sababu hatoi kwa upendo.
Eh.
Unaona? Yaani anatoa kwa sababu anaona Mungu kama vile katili fulani anayetaka hela zake kwa nguvu, kibabe.
Mm. Eh.
Na ambaye zaidi, labda niongelee jambo moja.
Sawa.
Mnisikilize nyinyi maaskofu. Nyinyi ambao makanisa yenu mmeamua kuwapa watu zile nini risiti za fungu la kumi. Mnafanya vibaya sana. Na hiyo kitu ni kinyume cha neno la Mungu.
Mm.
Kwa sababu nyinyi nia yenu ni
Mm.
kucontrol vipato vya watu, kwamba huyu fulani nafikiri mshahara wake utakuwa ni hii.
Okay.
Sasa ukishafanya hivyo unamlimit mtu.
Mm.
Yaani unamweka kwenye kibano fulani na unakuwa unamcontrol sasa kwamba mwezi huu ametoa hajatoa. Kama hajatoa kwa nini hajatoa? Maana unamtoa mtu kwenye neema, unamuingiza kwenye kibano cha sheria. Ngoja
Ndio ile unapewa vile vinani vya kujaza jina nini, mwezi huu kiasi gani.
jina kila mwezi risiti. Haya mambo yameingizwa kwa, unajua yanaweza yakaonekana kama ya kistaarabu, lakini kiukweli nyuma yake yuko shetani, sio Mungu.
Okay.
Mtumishi wa Mungu anayemjua Mungu atatoa. Na Biblia imesema sadaka iwe kwa siri.
Mm.
Yesu alisema wazi kwenye Mathayo sura ya 6. Labda nisome hayo maandiko kwa sababu ni muhimu.
Sawa. Ndio.
Mtu anayetoa sadaka, jambo hili ni la siri, sio kila mtu aelewe.
Mm.
Sasa zinapowekwa risiti na zinagongwa mpaka mihuri ya kanisa, sasa maana yake nini?
Ndio.
Haya ni mambo ambayo watumishi mmeyabuni kwa namna ambavyo Mungu hapendi.
Mm.
Mnawaingiza watu kwenye kibano, mnaanza kuwa control kiuchumi.
Ni uongo.
Ni uongo. Ya, iko hivi.
Eh.
Ukisoma Yakobo 3 mstari wa kwanza anasema wazi, msiwe walimu wengi kwa sababu mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Eh. Okay.
Kwa hiyo kuna hukumu iko.
Mm.
Ndio maana usihubiri kitu chochote ambacho huna uhakika nacho.
Okay.
Kwa mfano unahubiri maandiko ya Malaki, unayajua vizuri?
Mm.
Unapoambia watu kwamba mtu anamuibia Mungu, una uhakika na unachokifundisha unakijua? Kama ukijui, Biblia imeweka wazi, mtumishi wa Mungu, kwamba kuna siku utapata hukumu kubwa iliyo kubwa zaidi.
Mm.
Imesema tusio walimu wengi.
Okay.
Ikijua kuna hukumu iko.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana jambo ambalo ulifahamu achana nalo. Unaona, using'ang'ane kufundisha vitu kwa sababu ulisikia fulani anafundisha ukalifanya kuwa mapokeo.
Mm.
Unaona?
Okay.
Na wewe unafundisha kwa sababu ya mapokeo, utapata hukumu kubwa iliyo kubwa zaidi.
Okay, okay.
Unaona? Sasa turudi kwenye Mathayo sura ya 6.
Mm.
Yesu anasema hivi, angalieni msifanye, mstari wa kwanza mpaka wa 4 hapa nitasoma.
Mm.
Mathayo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4, kama unanifuatilia unaweza ukasoma na wewe hapo. Anasema angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao.
Yeah.
Kwa maana mkifanya kama hayo hampate thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Mm.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama unatoa zaka fungu la kumi ili mchungaji wako akuone na akuandikie risiti, Yesu amesema hapa upate thawabu yoyote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo utaitoa hiyo zaka kama matumizi.
Sawa.
Kama matumizi yako tu, umeenda kununua nyanya ndio imetoka hivyo. Maana utaona baraka ya Mungu.
Sawa. Sawa.
Unaona?
Mhm.
Anasema basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Unaona?
Mm.
Ili watukuzwe na watu.
Na watu.
Asema amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri. Unaona hiyo?
Okay.
Iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Sawa.
Sasa wewe unapompa mtu fungu, unapotengeneza risiti za fungu la kumi, hiyo kitu inakuwa sasa sio tena siri.
Mm. Mm.
Unaona? Maana unaanza kucontrol huyu kwamba ni labda huyu mfanyakazi ni mhasibu somewhere, au ni mwalimu, au ni daktari, au ni sijui ni nesi, au ni nani, au ni mfanyabiashara.
Mm.
Yaani unaanza kutengeneza mazingira kipato cha. Nilikuwa kwenye kanisa fulani hivi, lile kanisa mpaka wanabandika ubaoni sadaka za fungu la kumi.
Mm. Unabandika nini? Na majina. Okay.
Majina fulani. Sasa ile ni mbaya sana.
Mm.
Maana hao watu wametoka kabisa kwenye neema, wako kwenye kitu kingine kabisa.
Okay.
Ndio maana hizi dini nyingi zimegeuka kuwa cults.
Mm.
Unaona? Zinakuwa yani inakuwa ni kitu ambacho sio kanisa tena.
Okay.
Imegeuka kuwa kitu kingine kabisa.
Mm.
Nisikilizeni nyinyi maaskofu na nyinyi mafounders wa huduma mbalimbali.
Mm.
Ondoeni huo utaratibu wa kuwapa watu risiti za fungu la kumi. Mungu hayuko hivyo. Mungu sio dikteta ambaye neno la Mungu linasema sadaka iwe kwa siri. Sasa unapomwandikia mtu risiti alafu inafahamika, maana yake nini? Secretary pale anagonga sijui mihuri na nini. Hizo risiti huwa mnatoa kwa ajili ya nini?
Mm.
Unaona? Kwa ajili ya kitu gani?
Okay.
Lakini ukija kufuatilia utagundua kuna hila nyuma yake. Hila ni kucontrol watu.
Control.
Kwamba kila mwezi hakikishe mtu ametoa.
Mm.
Unaona? Sasa ukimfanya hivyo unamtoa mtu kwenye neema. Na hii ndio Paulo anaitaja. Ngoja nikusomee kitabu cha Wagalatia uone mtumishi wa Mungu Paulo anaita hiyo ni kuibatili neema ya Mungu.
Yeah. Sawa.
Unaona, Wagalatia sura ya 2.
Mm.
Ngoja tuongelee hilo swala. Mtaanzia mstari wa 15.
Okay.
Anasema hivi:
Mm.
sisi tulio Wayahudi kwa asili, wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Unasikia hiyo pointi?
Mwanadamu hahesabiwi haki.
Hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Aha.
Anasema bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Mm. Mhm.
Alafu anasema lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha! Maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Sasa sikiliza, anasema sibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Ikiwa haki.
Hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Mm.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama unamwambia mtu atoe fungu la kumi kwa kuzingatia Malaki ile sura ya 3 ile pale tuliposoma kuanzia mstari wa 8 pale, ukimwambia mtu atoe zaka kwa mfumo huo, maana yake unamwambia kwamba wewe hauko kwenye neema, unaibatili neema ya Mungu kwa makusudi.
Eh. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine unamwambia wewe sio Mkristo, wewe ni Myahudi. Unamuingiza kwenye agano la damu ya ng'ombe, unamtoa kwenye agano la damu ya Yesu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mtu hatakiwi kutoa zaka kwa kufuata Malaki sura ile ya 3.
Okay.
Unaona? Hapa Paulo ukiangalia anasema hatuhesabiwi haki kwa mfumo huo, isipokuwa tunahesabiwa haki kwa mfumo wa imani.
Mm. Mm. Sawa.
Ndio maana sasa nikitaka kutoa fungu la kumi siwezi kutoa kwa sababu labda nimepata 100,000 kwamba nitatoa 10,000 kwa sababu ya mambo ya kumwibia Mungu.
Mm. Mm.
Nikiipata ile kwa sababu mimi ni mtii kwa Mungu, ninampenda Mungu, ninaamini kwamba fungu la kumi kuna wakati lilitolewa kabla ya sheria.
Okay.
Ibrahimu wakati anatoa fungu la kumi hakutoa kwa sheria.
Okay.
Maanake hakuna sheria yoyote iliyokuwepo inayomwambia Ibrahimu toa fungu la kumi.
Mm.
Lakini Ibrahimu kwa kumjua Mungu akaamua kwa imani, baada ya kuteka ile nyara, kwa imani akatoa kwa Melkizedeki.
Mhm.
Sasa Yesu Kristo, ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, Yesu anaitwa yeye ni kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Okay.
Ndio maana sasa sisi kwa sababu tumebarikiwa na Kristo tunaweza tukatoa fungu la kumi kwa imani kama vile Ibrahimu alivyotoa kwa Melkizedeki.
Mm. Mm.
Na hii imeandikwa kwenye Wagalatia, labda nisome ili watu wengine wasije wakasema huyu anayatoa wapi.
Okay.
Nasema labda nianzie Wagalatia sura ya 3 mstari nitaanzia wangapi hapa? Wa 13. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu, nasikia?
Mm.
Baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo unaona, kwa lugha nyingine ni kwamba kwa sababu Ibrahimu ni baba yetu wa imani, kwa hiyo na sisi tunaweza tukatoa kwa sababu ya imani.
Ndio. Sawa.
Ndio maana mimi naweza nikatoa fungu la kumi kwa sababu ya imani, ila si kwa sababu eti nikiacha Mungu ananichukia. Ha?
Ndio, ndio, ndio.
Hii ni principle tu ya kiuchumi, ya mambo ya kiroho.
Ndio.
Lazima niachilie imani yangu kimatendo, kwa sababu imani isiyokuwa na matendo imekufa, na Agano Jipya lina demand imani.
Ndio.
Yaani chochote unacho, na sehemu zingine Biblia inasema jambo lolote lisilotokana na imani ni dhambi.
Sawa.
Kwa hiyo chochote unachokifanya kwenye Agano Jipya lazima kiwe kinaambatana na imani. Ndio maana sasa nikiamua kutoa fungu la kumi, sitoi kwa dhana ya kukwepa kumwibia Mungu, au sitoi ili Mungu anibariki. Ha? Natoa kwa sababu nimeshabarikiwa.
Mungu amenibariki.
Mungu alishanibariki kwa njia ya Kristo.
Okay.
Unaona? Na kuna maandiko mengi tu yanayofundisha hiyo concept. Kwamba pale msalabani aliposema imekwisha, wokovu aliutoa, utajiri aliutoa, laana ya Torati aliichukua. Yaani kuna mambo aliyoyafanya pale msalabani Yesu akamaliza. Unaona? Ikawa imekwisha. Kwa hiyo ili mimi nifanikiwe kimungu, sitoi sadaka ili nifanikiwe. Natoa sadaka kuonyesha imani yangu juu ya kile ninachokiamini kwamba nimeshafanikiwa.
Sawa.
Na nikifanya hivyo sasa inakuwa ni kitu ambacho nakifanya kwa upendo.
Sawa.
Na nikifanya kwa upendo basi naanza kuona baraka za Mungu, pesa kama ni pesa zitakuja, kama ni baraka. Kwa sababu nimesema hivi, baraka ya Mungu ni ile, ni Kristo mwenyewe. Ndio baraka ya Ibrahimu. Sasa Kristo anampa mtu power. Ile power ndio inayokuwezesha wewe kusucceed.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa kwa mfano hiki ambacho kiko hapo kwenye neno la Mungu, Biblia. Kwa nini kwenye makanisa hakifundishwi?
Nafikiri ni kwa sababu ya ufahamu. Unajua mimi nimekaa kwa mfano kwa Pentecost kwa miaka mingi. Lakini nimekuja hii mimi nimeyafahamu haya baada ya kuanza kustudy mwenyewe kwa kirefu na kumwomba Mungu anisaidie nione hivi hiki kitu ndivyo kilivyo au sivyo. Kwa sababu wahubiri walikuwa wananichanganya sana. Kwa hiyo nilivyoamua kustudy nikaja nikagundua watu wengi wanahubiri kwa sababu walimsikia fulani anahubiri na yeye anaiga.
Okay.
Yaani hawajawahi kupata muda wa kustudy kwa undani haya mambo wakayajua. Kwa hiyo sasa wanaishi tu kwa mkumbo. Unaona, wewe umeingia kwenye kanisa fulani umejiunga, baada ya miezi siku ngapi ngapi na wewe tunasema na wewe panda uhubiri. Kwa hiyo unahubiri kile ulichomsikia fulani amehubiri siku ile, au alikuja akafundisha sehemu, na ukuwahi kutumia muda kustudy kwamba hiki anachohubiri ndivyo kilivyo.
Okay, okay.
Kwa hiyo unajikuta na wewe unaanza kuhubiri hela, baadaye unazoea. Ukizoea inakuwa ni mapokeo. Yakisha kuwa mapokeo basi ndio maana unakuta watu wengi wanahubiri sana errors. Unaona, kwa sababu hawajapata muda wa kustudy haya mambo kwa undani na kuyachimba.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia sasa, sio sasa, tangu Kristo baada ya msalaba, watu wafundishwe kutoa kwa upendo baada ya kubarikiwa na hiari na kwa furaha.
Baada ya msalaba. Kwa upendo na hiari. Yeah, na kwa furaha. Yes.
Asitoe mtu akiwa ana manunguniko ndani, anaumia, anaumia.
Yeah, na sio sheria. Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Atoe kwa nini?
Kwa upendo na furaha.
Kwa upendo.
Na labda niongelee neno hapo moja.
Yeah.
Unajua kuna point kubwa, ngoja niifundishe hii point. Kuna watu wanasema Yesu hakuja kuitangua Torati, kwa hiyo Malaki haijatanguliwa.
Okay.
Hawa ni wajinga, hawajui Biblia.
Okay.
Ngoja nikusaidie wewe unayenifuatilia, maana najua kuna wengine mna hilo wazo na wengine mlitamani kuuliza kwamba sasa kama nilivyo mtumishi Yesu imeandikwa kwamba hakuja kuitangua Torati.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Ukweli uko hivi, ni kweli Yesu hajawahi kuitangua Torati kabisa. Na ukweli huo utabakia pale pale.
Okay.
Ngoja nisome hayo maandiko yako kwenye Mathayo sura ile ya 5. Mathayo sura ya 5 tanzia mstari wa 17. Anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Haya maandiko yametumika sana kuwamisilidi watu.
Okay.
Hapa Yesu alikuwa anaongea kitu kizuri sana. Anasema hajaja kutangua hata nukta moja. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kazi ya Yesu sio kutangua Torati. Ila amekuja kufanya jambo moja linaloitwa kutimiliza.
Okay.
Sasa watu wengi huwa hawaelewi maana ya neno kutimiliza. Wanafikiri kutimiliza Torati ni kuirekebisha rekebisha.
Okay.
Kwamba unachomoa haka unaweka haka. Iko hivi, Torati kama Torati Yesu alisema haitatanguka hata nukta moja.
Okay.
Kwa hiyo mpaka leo hivi tunavyoongea mimi na wewe ndugu yangu Davistar, ni kwamba Torati iko vile vile, haijawahi kutanguliwa hata nukta moja. Ila kuna point Yesu aliongea, anazungumzia haki ya waandishi, anasema, anawaambia wanafunzi hawa, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtauona ufalme wa Mungu. Sasa lazima ustadi, hii haki yao ni ipi na haki ya waandishi na Mafarisayo ni ipi?
Okay.
Sasa lazima uelewe kwamba Mafarisayo na waandishi walikuwa ni watu ambao wanashika Torati.
Okay.
Kwa hiyo hii ni haki ya kutenda, ya matendo yao, kwamba ili ukubaliwe na Mungu lazima utende kama Torati inavyosema.
Okay.
Hiyo ndio haki ya waandishi na Mafarisayo. Lakini kuna haki nyingine sasa ambayo hii anawaambia hao wanafunzi kwamba hiyo haki yenu nyinyi isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtauona ufalme wa Mungu. Maana alikuwa anaongea ni haki ambayo anaitoa yeye mwenyewe.
Okay.
Maana anaongelea mfumo wa neema, system nyingine.
Ambao wanafunzi wako naye, hiyo neema wako nayo
Ehe, hiyo neema wako nayo na ndio amewaletea ili sasa wasiwe kama waandishi na Mafarisayo.
waliopita.
Ehe, ambao wapo wakati huo. Kwa sababu wakati huo alikuwa hajaenda msalabani.
Namaanisha kwenye Torati.
Kwa hiyo ilikuwa wakati huo Torati ilikuwa iko active na yeye alikuwa anaishika.
Okay. Yupo.
Kwa sababu Yesu asingeishika Torati angekosa sifa ya kwenda msalabani.
Okay.
Ndio maana aliishika Torati. Biblia inasema hakuwahi kutenda dhambi hata moja. Maana yake Yesu alikuwa ni perfect kwenye eneo la Torati. Unaona? Anaamua kuishika Torati ile. Acha yale mapokeo waliochakachua yale. Ila Torati kama Torati Yesu aliishika yote kabisa.
Okay.
Na ilikuwa lazima afanye hivyo ili aende msalabani aitimilize.
Okay.
Na nitafundisha maana ya kuitimiliza Torati.
So.
Lakini point niliyokuwa naongea hapo ni ile haki anayosema Yesu, haki yenu. Hiyo haki yenu ni ipi? Ndio hiyo Yesu aliyoiongelea akasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Sio hiyo haki yake ni ipi? Hiyo haki ndio imeongelewa sana kwenye Agano Jipya.
Okay.
Hiyo ni haki inayopatikana kwa njia ya Kristo. Labda nisome, watu wengine wanaweza kusema huyu baba anaongea vitu gani? Ngoja nikusomee maandiko hapa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24.
Okay.
Anasema hivi: yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Unasikia?
Okay.
Tuwe hai kwa mambo ya haki.
Ya haki.
Kwa hiyo kumbe hiyo haki haitokani na sisi, inatokana na yeye.
Okay.
Na hiyo ndio alikuwa anawaambia Yesu kwamba haki yenu nyinyi isipozidi haki ya Mafarisayo. Maana alikuwa anazungumzia hii haki ambayo alikuja kuileta kwa njia ya msalaba.
Okay.
Umenielewa vizuri hapo? Hapa anasema hivi. Anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Alafu anasema kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
Okay.
Ndio maana pale kwenye Waefeso tulisoma pale kwamba katika Agano Jipya mtu hahesabiwi haki kwa njia ya matendo yake, isipokuwa anahesabiwa haki kwa njia ya imani. Ni kipawa.
Okay.
Kwa hiyo haki tunayoipokea sisi ni kipawa cha Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye Warumi 10:10 pale anasema kwamba, labda ngoja nisome haya maandiko kuanzia Warumi, maana watu wengine huwa wasomi Bible. Sasa ngoja niyasome vizuri hapa. Ukisoma Warumi 10, ngoja nianzie mstari wa 8. Anasema hivi, anasema, ngoja nianzie mstari wa 9. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo, nasikia hiyo, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Hata kupata haki. Sio kwa matendo yake anatenda Torati ili apate haki. Kwa hiyo hii ni haki nyingine kabisa ambayo haiendani na ile haki ya Torati.
Okay.
Hii ni haki ambayo unaipata kwa njia ya imani tu, ukiamini.
Ukiamini.
Maana yake unapewa kama zawadi.
Okay.
Unaona, hii ni the gift of righteousness. Yaani unapewa na Yesu mwenyewe kwa sababu umemwamini.
Okay. Okay.
Ndio hapa anasema sasa, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Kwa hiyo hii ni haki ambayo tunaipata kwa njia ya imani.
Okay.
Na ndio pale kwenye Wagalatia, labda nisome tena andiko hata moja hapo, turudi pale kwenye Wagalatia. Ndio hii haki bado inazungumziwa pia kwenye Wagalatia 2 mstari wa 16 pale. Aliposema kwamba, anasema kwamba hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria bali kwa imani ya Kristo.
Okay.
Unaona? Anasema sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Sawa.
Manake kwa hiyo unaona pale wakati Yesu anasema hakuja kuitangua Torati ila kuitimiliza, akaongea swala la haki. Kwa hiyo akaintroduce concept ya haki nyingine ambayo haitokani na matendo yao.
Okay.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ndugu yangu Davista, Yesu hakuwahi kuitangua Torati.
Sawa.
Ila sasa alifanya kitu kinachoitwa kuitimiliza. Sasa nataka nifafanue maana ya kuitimiliza Torati ambayo Yesu alizungumza. Alikuwa na maana gani? Hakuja kuitangua ila kuitimiliza.
Sawa.
Maana huo ndio mtihani hapo ulipo. Na watu sasa wakajikuta wanafikiri kwamba Yesu amekuja kukazia Torati, kumbe sivyo. Isipokuwa alikuja kutimiliza kama alivyosema. Biblia ya Kiingereza inatumia neno to fulfill.
Okay.
Sasa tuangalie kitabu cha Waefeso sura ile ya pili, nitaanzia mstari wa 13 pale. Anasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Maana yake anazungumzia watu wa mataifa. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Maana yake anazungumzia Torati.
Okay.
Anasema naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri, unasikia? Ndio sheria ya amri zilizoko katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa, asema akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwetu ninyi mliokuwa, asema akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu. Kwa maana nasema kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Sasa hapa ukiangalia anaonyesha kwamba kuna kitu ambacho Yesu alikifanya.
Okay.
Kwa sababu Torati ndio ilikuwa inatutenganisha, kama nilivyosema kwamba Torati ni agano kati ya Wayahudi na Mungu. Unaona, kwa njia ya damu ya ng'ombe. Lakini damu ya Yesu imekuja ikatutoa kwenye hilo agano, ikatuingiza kwenye agano jingine kabisa ambalo agano hilo sio Torati.
Okay. Okay.
Sasa Paulo anafafanua, labda niangalie na Waefeso pia ndio imefafanua pia vizuri zaidi. Waefeso sura ile ya Wakolosai sura ile ya kwanza. Amini ya pili. Wakolosai 2. Wakolosai 2 mstari tanzia wa ngapi pale? Wa 13. Anasema na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akiisha kutusamehe makosa yetu. Alafu anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Unasikia?
Okay.
Hii ndio maana ya kutimiliza. Maana yake hajaibadilisha, yani kwa maana ya kuifanyia editing.
Okay.
Hajaiedit Torati, ila ameiondoa isiwepo tena.
Okay.
Kwa sasa ili mimi na wewe tukubaliwe kwa Mungu, tunakubaliwa kwa sababu ya kazi njema aliyoifanya Yesu. Maanake Agano Jipya haliuna uhusiano huo na hiyo Torati.
Okay.
Maanake Torati iko vile vile, ila sisi haituhusu.
Sawa.
Sasa mtu mwingine anasema, kwa hiyo mtumishi unataka kuniambia amri 10 zimepitwa na wakati? Ukweli ni kwamba sisi zile amri 10 tunaziishi si kwa sababu zimeandikwa, sio kwa sababu ziko kwenye Torati. Tunaziishi amri 10 kwa sababu tunaishi kwa amri ya upendo.
Okay.
Amri iliyoko kwenye kanisa sasa hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, kila kitu ulicho nacho, unaona, na jirani yako kama nafsi yako. Sasa ukimpenda jirani yako, obviously zile amri 10 zinaingia hapo zote.
Okay.
Kwa hiyo utajikuta sasa huzini, huibi, husemi uongo, lakini huziishi zile amri 10 kwa maana ya amri 10. Unaishi amri inayoitwa ya upendo. Ukiishi amri ya upendo, amri 10 automatically zinajikuta ziko kule ndani.
Okay.
Kwa hiyo sasa sisi, manake Yesu alipokuja akaziondoa zile amri 10, akaondoa sheria 613, akaondoa na hukumu zake. Manake akatimiliza.
Maanake zenyewe kama zenyewe ukienda mpaka leo kwenye Torati ziko vile vile, ila sisi hatuzitumii kwa sababu sio za kwetu.
Okay. Okay.
Nafikiri umenielewa vizuri.
Nimekuelewa?
Kwa hiyo sasa hatuwezi kufanya hizi dhambi kama za uzinzi, za uongo na nini. Ukiishi kwenye sheria ya upendo, kwenye amri ya upendo ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, utajikuta sasa hata zile amri 10 unaziishi.
Okay.
Automatically zinaingia hapo. Na ndio maana tuliona pale kwenye tunda la Roho hakuna sheria yoyote. Kwamba uwe na amani, uwe na kiasi, uwe na uvumilivu, uwe na utu wema, uwe na nini. Hayo mambo hayahitaji sheria yoyote.
Okay.
Ni kitu kinatoka ndani kwa sababu Roho wa Mungu anakuwa ndani ya mtu. Unaona?
Na pia kwenye hizo amri 10 ukishakuwa na Roho wa Mungu ndani, maanake anakuongoza. Anakuambia hichi ni kibaya usifanye, hiki ni hivi, hiki na hivi, hiki na hivi.
Anakuongoza. Yeah. Yeah.
Ukitoa hata sheria, yani kwa mtu hata ambaye hajui hata mambo ya sheria kama hivyo, yani imefika tu Roho Mungu akamwijia ndani, anamuongoza, hiki ni kibaya usikifanye.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Ambavyo katika hivyo vibaya ndo tunakutana na hivyo ambavyo umevizungumza, hizo sheria, sijui usiue, usifanye nini.
Yes, yes, yeah.
Yeah.
Na ndio maana kwa mfano ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa mfano sijawahi kusoma sehemu yoyote andiko linasema usivute bangi. Sijawahi kusoma mimi hilo andiko. Lakini mimi siwezi kuvuta bangi. Ukiuliza kwa nini? Sijisikii ndani yangu kuvuta bangi. Huo msukumo tu wa kutafuta bangi nivute hauko.
Okay.
Hata kama haijaandikwa. Unaona kwa sababu gani? Roho wa Mungu anatuongoza kufanya yale yanayompendeza Mungu.
Yeah.
Yaani kuna mambo ambayo hayajaandikwa lakini unajikuta tu huyafanyi. Unaona? Yaani unajikuta tu unaona haya sio menyewe.
Yeah.
Roho wa Mungu hawezi kuniongoza kufanya hii.
Ni mabaya.
Ya, ni mabaya.
Okay.
Unaona? Kwa mfano huwezi kukuta andiko linasema kwamba usiangalie mikanda ya ngono kwenye simu yako. Haipo hilo andiko.
Okay.
Lakini tu wewe mwenyewe unajua kwamba anayeniongoza kuangalia mikanda hii ya ngono sio Roho wa Mungu. Hizi ni tamaa zangu tu mimi mwenyewe.
Okay.
Unaona, ni tamaa tu za mambo ya dunia hapa. Lakini sio Mungu ananiongoza kufanya. Unajuaje? Biblia inasema sheria za Mungu haziko ndani yetu.
Okay.
Na kwa sababu yuko kule Roho wa Mungu yuko kule ndani, anakuongoza kwamba hapana, hiki usifanye, sasa hivi ishi hivi, ishi hivi. Hakuna sheria yoyote.
Okay.
Yeah. Sasa kumbuka hoja yetu tulikuwa tunaongelea fungu la 10.
Sawa.
Kwa hiyo sasa kwa sababu sheria zimeshaondolewa kwa njia ya Kristo, Torati ikawa fulfilled. Hutakiwi kutoa fungu la 10 kwa mujibu wa Torati.
Ndio.
Maanake Torati haikuhusu. Ndio maana hakuna mtu yeyote ambaye atoe fungu la 10 anayejulikana kama mwizi kwa mujibu wa agano tulilonalo. Maanake nisipotoa fungu la 10 bado siitwi mwizi. Lakini ni ujinga tu kutokutoa fungu la 10 kwa sababu sasa hapo uoperate kwa imani tena.
Okay.
Unaona? Kwa sababu kuna watu wengine wakisikia mafundisho kama haya anasema kumbe sasa kama ni hivyo basi sitoi tena. Ukifanya hivyo sasa unakataa kuishi kwa imani. Manake bado hutaona matokeo.
Okay.
Kwa sababu imani ya kweli ina demand matendo. Na ndio maana sasa ukijua utajikuta unatoa fungu la 10 lakini kwa mtazamo mwingine kabisa. Alafu hapo ndio utaona mambo yanafunguka.
Okay.
Kumbuka tumesema hautoi ili ubarikiwe. Ngoja nikusomee andiko fulani labda hapa nisaidie mtu fulani. Hebu kitabu cha Waefeso ngapi? Waefeso 1 mstari wa kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, taanzia mstari wa 13 pale anasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na yule Roho wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni. Hapana, sio ili andiko. Samahani. Yaani nimelisahau kidogo hilo andiko, lakini point kubwa ni kwamba ilikuwa inaonyesha tayari sisi tumeshafanyika wabarikiwa. Unaona? Na ndio maana hata kwenye Wagalatia pale rafiki tuliposoma inaonyesha kwamba sisi tumebarikiwa kama Ibrahimu.
Ndio.
Unaona, kwa njia ya imani.
Ndio.
Na ndio maana sasa ukiamua kutoa fungu la 10 unatoa kama Ibrahimu mwenye imani. Na ndio maana Ibrahimu nimesema hakutoa fungu la 10 kama kwa sababu ya sheria. Alitoa kwa sababu ya imani.
Kuna mtu ambaye anaweza
Na hata kuna mtu anaitwa Yakobo. Yakobo pia alimwambia Mungu, ukinibariki nitakutolea fungu la 10. Maana yake anamwambia ukianza kuanza kunipa ndipo nitafanya. Sio kwamba nianze kufanya ili unipe.
Okay.
Umeona hiyo system tofauti yake? Yakobo anasema Mungu, huku ninakokwenda ukinibariki ninakuahidi nitakutolea fungu la 10. Kwa hiyo kwa lugha nyingine inatakiwa Mungu anipe hiyo baraka niipokee kwanza ili niweze kutoa.
Okay.
Sasa na Yesu naye alianzisha huo mfumo kama huo wa Yakobo huo, akafanya pale msalabani ili kwamba atubariki. Kwa sababu ya kutubariki huko kunatufanya sisi tutoe.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa kuwadanganya watu kwamba toeni ili mbarikiwe, hapo unakuwa unawadanganya watu. Ndio maana wanatoa alafu hawaoni kitu.
Okay.
Kwa sababu wanatoa wakiwa na wrong motives. Unaona? Lakini wakitoa katika hali ya usahihi. Kwa mfano mimi natoa sana. Maana napohubiri hivi kuna watu wanafikiri kwamba mimi sitoi. Mimi natoa sana. Nafikiri pesa yangu nyingi ninayoipata, mimi naweza nikasema katika utoaji labda 80% ya pesa yangu mimi naenda kwenye utoaji.
Okay.
Kwa sababu nafanya sana kazi ya Mungu, iwe ni redioni natoa. Unaona, kila wiki mimi kanisa ambalo nalichunga bado changa sana. Lakini kila wiki nahubiri vipindi viwili redioni, redio tofauti.
Okay.
Hizo ni pesa natoa. Kwa hiyo unaweza kuona mimi pesa yangu nyingi inaingia inatoka. Hapa mtumishi wa Mungu Davistar nimekuja hapa Mwanza. Hii ni nafanya kazi ya Mungu, ni pesa hizo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mimi pesa natoa. Lakini kwa nini natoa? Kwa sababu nimeshabarikiwa. Kwa sababu nimeshabarikiwa, pesa lazima zije. Yaani pesa zitakuja tu, hakuna namna zitaacha kunifuata. Kwa sababu niko kwenye baraka ya Kristo.
Sawa, katika Agano Jipya utoaji kwa mfano labda wa fungu la 10 ni kuna mtu anaweza labda anaweza akauliza kwa ajili ya kumsaidia. Ni kanisani pekee ambako labda kwa sababu sisi tupo katika neema ya Kristo, kwa hiyo tunafanya vingi kupitia yeye.
Yeah.
Umeelewa? Kuna maelekezo yoyote ya Kristo mwenyewe kwamba kutoa
Nimekuelewa vizuri. Kwanza niseme hivi, kwenye Agano Jipya hakuna agizo la kutoa fungu la kumi.
Kwenye Agano Jipya?
Yaani halipo kabisa.
Okay.
It does not exist. Kwamba kuna, na ndio maana huwezi kusoma kanisa lolote kwenye Agano Jipya waliotoa fungu la kumi, halipo. Isipokuwa kwa sababu ya hizi kanuni tu za imani. Ndio maana watu wanatoa fungu la kumi, hasa ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania anapoelezea kwamba Yesu Kristo ni kuhani mkuu kama Melkizedeki. Kwa sababu kuhani mkuu alipokea, ngoja nisome Waebrania 7 mstari wa 8 pale, kuna point moja pale ya kuonyesha.
Okay.
Kwa hiyo hakuna sheria kwanza ya kutoa zaka. Yaani hiyo niirekebishe kwanza.
Haipo.
Haipo kabisa.
Kwa hiyo sio lazima. Ila sio lazima.
Sio lazima. Sio lazima kabisa. Ukishaweka neno lazima umerudi kwenye sheria.
Yeah.
Unaona? Ila kwa imani sasa unaweza kumfundisha mtu akatoa zaka kwa imani, kwa upendo.
Yeah. Kwa upendo. Anampenda Mungu. So anamtolea Mungu.
Anampenda Mungu. Kwa hiyo hatoi sasa kama qualification ya kwenda mbinguni. Haina uhusiano kabisa.
Okay.
Na ndio maana tuende mbinguni ndugu zangu kwa sababu ya kutoa sadaka yoyote. Sadaka ya damu ya Yesu inatosha. Ilishamaliza. Ila mambo ya hapa duniani. Na ndio maana baraka ya Ibrahimu ukistadi, baraka ya Ibrahimu haihusiani na kwenda mbinguni. Inahusiana na baraka za hapa duniani.
Okay.
Baraka ya kwenda mbinguni inahusiana na damu ya Yesu. Hiyo ni baraka ya Kristo. Kwa hiyo kuna baraka ya Kristo na baraka ya Ibrahimu, ni vitu tofauti.
Sawa.
Baraka ya Ibrahimu inatusaidia kuactivate imani kwa ajili ya mambo ya hapa duniani.
Sawa.
Kwa hiyo haihusiani kabisa na swala la mbinguni. Ili uende mbinguni unahitaji jambo hili, kumwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, basi.
Moja.
Full stop.
Umemaliza.
Umemaliza.
Sio matendo yako.
Kwa hiyo hata usipotoa sadaka hata 100, kuna mambo utayakosa tu, lakini sio kwamba utaacha kwenda mbinguni. Mbinguni utatoboa. Unaona? Hujatoa hata 100, hata usipotoa sadaka miaka yote, ila umempokea Yesu.
Nimekuelewa kitu kimoja kwamba ukiwa sio mtoaji lakini unaabudu vizuri na umemkubali Kristo na unasimama katika utakatifu, hata kama hutoi, mbinguni utakwenda, isipokuwa bado kuna zile baraka za duniani hapa, zile ndo unaweza ukazimiss.
Utaenda mbinguni. Utakwenda. Hizo sasa huwezi kuziactivate ukazimisi. Na bado Biblia imeweka wazi kwamba tutalipwa kulingana na kazi tunazofanya.
Ndio.
Kwa hiyo hizo kazi unalipwa kwa sababu unafanya sasa hivi. Unaona? Yaani kwa mfano sasa hivi unajiwekea hazina wewe mwenyewe hapa kwa kutoa. Ukitoa una support, labda umejenga kanisa, umesupport watoto yatima, umempa mama mjane, au umefanya kazi fulani fulani. Hizi sadaka zako huwa hazipotei.
Okay.
Biblia inasema tutakuja tulipwe. Kwa hiyo katika ulimwengu unaokuja kuna malipo. Ndio maana kuna ile hukumu ya wenye haki.
Okay.
Ndio Paulo anasema kazi ya kila mtu itapimwa. Unaona, wengine kazi zao zitateketea.
Okay.
Hawa sasa ndio walikuwa wale ambao ni mabahili wale, hawatoaji wale. Ila mbinguni wameingia.
Okay.
Lakini kuna mambo fulani kwa sababu walikuwa hawafanyi hawapati.
Okay.
Unaona, ila sio kwamba wataenda motoni. Motoni hawaendi.
Wataingia mbinguni.
Wataingia mbinguni.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana hata mabahili wataingia mbinguni. Si kwamba eti waniwezi kwamba wataenda motoni, hamna kitu kama hicho. Yeah.
Sawa, sawa.
Nilikuwa nataka nisome kitabu cha Waebrania 7 mstari wa 8. Anasema, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiayo kwamba yu hai. Sasa hili andiko ukilistadi hii sura yote utagundua anamzungumzia yuko mmoja ambaye yuko hai, ambaye na yeye anaweza kupokea fungu la kumi, ambao ndio Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ndio maana anasema ukitoa zako unatoa kwa njia ya nini?
Okay.
Ya imani. Unaona, kama vile Ibrahimu alivyotoa kwa Melkizedeki kwa njia ya imani. Hakukuwa na sheria yoyote.
Okay.
Na kama nilivyosema, Ibrahimu hakutoa fungu la kumi ili abarikiwe. Alikuwa ameshabarikiwa tayari. Alikuwa ni tajiri wakati anatoa.
Okay.
Kwa hata sisi ni hivyo hivyo, mfumo ni huo huo. Kwamba ninatoa kwa imani, si kwa sababu nataka nibarikiwe. Kwa sababu nilishabarikiwa, ndio maana naonyesha imani yangu kwa njia ya kutoa.
Sawa.
Na nikifanya hivyo ndio nitaona sasa wepesi kwenye uchumi, mambo. Kwanza unajua hata ile Malaki ukistudy vizuri, ile Malaki sura ya 3, ndani yake pale kuna imani.
Okay.
Ila sasa watu kwa sababu walikuwa wanafundishwa sheria, wao wakatoka kwenye imani wakaingia kwenye sheria. Ndio maana Mungu anasema mnijaribu kwa njia hiyo. Sasa unamjaribuje Mungu si kwa njia ya imani?
Ndio.
Maana ndani yake kulikuwa na imani, ila wao kwa sababu walikuwa sasa wametoka kwenye imani kabisa, wameingia kwenye sheria. Yaani hawaoni chochote cha kibaraka.
Okay.
Ndio maana wakaanza kutoka kwa sheria na hawaoni matokeo, ikabidi waanze kuwa wezi tu.
Sawa.
Unaona, ndio maana Mungu akasema nyinyi mnaniibia dhabihu na zaka. Lakini kama wangeelewa, maana hata kwenye Agano la Kale wangetoa kwa imani, bado Mungu angewa, kwa sababu ukiangalia hata kwenye Agano la Kale imani haijaanza tu kwenye Agano Jipya. Kwa mfano wakati wa ujenzi wa hekalu la Suleiman, unaona watu walitoa kwa moyo wa kupenda na walibarikiwa sana. Unaona watu walitoa sana kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo hii sadaka ya kutoa kwa moyo wa kupenda tangu Agano la Kale ilikuwepo. Ila shida tu ilivyoingia Torati, sasa watu wakawa wanang'ang'ana kujiingiza sana kwenye sheria. Wanatoka kwenye imani.
Okay.
Sasa kwenye Agano Jipya inatakiwa tutoke kabisa kwenye sheria tuingie kwenye imani ya 100%. Hapa sasa ndio utaona baraka za Mungu zinakwenda. Na umeuliza swali moja la muhimu sana kwamba hii fungu la kumi anayotakiwa kula ni nani? Ukiangalia kwa mfano kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 14, na hapa sasa ndio utawabana hata wachungaji na wenyewe huko wanaowadanganya watu kwamba hiyo ni sheria. Maana wengine wakisikizaga mafundisho kama hayo wanasema huyo muongo. Kwa sababu wanajua kabisa nasema kweli, lakini kwa tamaa za kwao wanachakachua.
Okay.
Sasa ngoja tuone hapa anayetakiwa kula fungu la kumi lile la Malaki, ile sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 12, ni nani wanaotakiwa kula?
Sawa.
Kumbukumbu la Torati 14 nitaanzia mstari wa 20, anasema hivi: kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malago yako, na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malago yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Kwa hiyo kumbe hata ili fungu la kumi lililokuwa linatolewa kwa sheria haikuwa mali ya kuhani peke yake.
Ndio.
Makuhani walitakiwa kuchukua, lakini walitakiwa wagawiwe yatima, walitakiwa wagawiwe wajane pia, pamoja na wageni waliokuwa wanaenda pale Yerusalemu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ukikuta sasa mchungaji umefanya fungu la kumi liwe la kwako, umetoka kwenye neema ya Mungu, umekuwa fisadi. Huo ndio ukweli.
Okay.
Unaona? Ukikuta mchungaji umetoka kwenye fungu la kumi, hilo fungu la kumi hata kama una watu 10,000, eti wote hilo ni la kwako wewe mtu mmoja. Maana wewe ni mwizi, ni fisadi. Unakuwa wewe utendi haki. Unaona? Unakuwa utendi haki kwa sababu pale kanisani kuna wajane wapo, kuna yatima wapo.
Okay.
Kuna wageni, Biblia imesema ni wageni. Hao wote walitakiwa wafaidike na zaka. Lakini leo makanisa mengi inategemea na katiba ya kanisa. Kuna makanisa mengine zaka imekuwa ya mtu mmoja tu.
Mmoja. Makao makuu.
Yaani yeye ndio afadhali hata hiyo ya makao makuu. Kuna wengine yani huyo mwenyewe ndio ana makao makuu yeye mwenyewe. Zaka za pale kanisani anachukua kama na vibranch vyote vinampa yeye. Na hiyo zaka anajihalalishia kwamba ni mali yake halali ya yeye mwenyewe.
Okay.
Sasa ule ni utapeli tu, ni vitu ambavyo havijakaa sawa. Unaona? Na mimi niseme na watumishi wa Mungu, niwaonye watumishi wa Mungu. Unajua kuna siku moja tutasimama mbele za Mungu na kila mmoja atatoa hesabu ya anayoyafanya. Sikiliza, Mungu hajakuletea watu. Kwa mfano wewe kanisa lako la watu 2000, inakuwaje mtu mmoja ule hela ya watu 2000, zaka ya watu 2000 peke yako hapo hapo kanisani? Leo angalia makanisa mengi, utakuta kuna mchungaji mkuu, wachungaji wasaidizi hawapati chochote wale wasaidizi. Yaani wakipata ni kama kwa kuhurumiwa kwa bahati mbaya.
Okay.
Unaona? Kuna wainjilisti. Hakuna watu wanateseka makanisani kama wainjilisti. Kati ya kazi ambayo watu wangekuwa wanaomba kwamba wafanye, hakuna mtu angechagua kazi ya uinjilisti. Mimi nimefanya sana uinjilisti, nafahamu.
Okay.
Unaona? Yaani wainjilisti ndio watu ambao hawathaminiki kabisa kanisani. Unaweza kukuta mchungaji ana waumini 1000. Lakini kuna wainjilisti pale labda tuseme watano, tena wanajitahidi, wanaenda kuhubiri kule mitaani. Wale ndio wanasababisha watu waingie kanisani. Lakini ni ngumu sana kukuta mchungaji amekata fungu fulani kumpa mwinjilisti. Ni mpaka watu wawahurumie kama bahati mbaya hivi.
Unaona?
Niongezee kidogo hapo. Nafikiri sijajua ni kwa nini kwenye makanisa yanazungumza, lakini makanisa mengi au watu wengi ambacho wao wanakifanya, yani zile sadaka bado zinakuwa kwao. Alafu kwa mfano watu kama hawa wainjilisti au wasaidizi wa kanisani na wenyewe hawa watoa sadaka kwa maana waumini wanaambiwa kama ni toeni tena nyingine
Tofauti na zile ambazo wametoa ya fulani,
kwa ajili ya mwinjilisti, kwa ajili ya sijui ya mchungaji msaidizi. Yani bado haijatoka kwenye ile sadaka zile au zile zaka pale. Bado Umenielewa vizuri eh?
Mimi nimekuelewa. Labda mimi niseme na watumishi wa Mungu kwa sababu hii kitu kinaenda dunia nzima.